Katika hali ya kushangaza, mwigizaji Kelvin Khan ameweza kushare video ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa na mwanadada fulani hivi ambaye kwenye caption alichoandika kimewaacha watu wengi zaidi na mshangao, kwani hakuna mtu aliyekuwa anategemea kile ambacho Kelvin ameweza kukiandika kwenye caption, huku akiwa ameposti akiwa anaenjoy na huyo mwanadada. Sasa nitakuwekea hiyo video clip hapa uweze kuiona na huyo mdada utaweza kumuona hapa, alafu nitakusomea ile caption ambayo ameweza kuandika kwenye hiyo video, kisha wewe utakuja kutuachia maoni yako, utuambie kwamba wewe unadhani kuna nini hasa ambacho kinaendelea kwa upande wa Kelvin, na utatoa comment yako hapo chini. Mimi nitakuja kupita na comment yako, lakini kabla hatujafika mbali zaidi, kwa wewe ambaye ulikuwa bado hauja subscribe, mimi ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, kisha kitatokea kilama cha kengele, kibonyeze, alafu utachagua chaguo la kwanza kabisa pale. Utakuwa umetisha sana na utakuwa umeonyesha upendo wa kutosha sana. Sasa mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba stori zote kuhusiana na master wako wa movie unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata on time. Kama kawaida, wengi tunafahamu kwamba Kelvin mpenzi wake ni Loveness, lakini kwa siku za hivi karibuni tunafahamu kwamba ni kama Kelvin ameshindwa kumweka Loveness kwenye movie zake. I don't know kuna nini ambacho kinaendelea, lakini kumbuka hata kumaliza ile movie yake haraka haraka ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada ya Kazi, sababu kubwa ilikuwa ni Loveness huyu huyu, ingawaje kuna machache ambayo tulikuwa tunafahamu, lakini kuna mengine ambayo tulikuwa hatuyajui. Sasa katika ukurasa wake wa TikTok Kelvin aliweza kushare video ambayo baadaye aliweza kuifuta. Video hiyo aliweza kuiposti akiwa na mwanadada. Bila shaka kwenye screen yako hapo utakuwa unaiona hiyo video. Nimeipata kupitia ukurasa wa TikTok wa Kelvin, alikuwa ameiposti japo kwa sasa hivi haipo, na kwenye caption alikuwa ameandika maneno ambayo kwa namna moja ama namna nyingine yalikuwa yanamaanisha kitu. Ngoja nikusomee kwa jinsi ambavyo alikuwa ameandika Kelvin na ilivyokuwa inasomeka. Ameandika kwanza kabisa kuna wimbo mmoja ulikuwa ni wa mapenzi wa mahaba kwenye background ya hiyo video, and baada ya hapo kwenye caption alikuwa ameandika kwamba maisha hayataki userious. Kwa hiyo kuna sometimes itabidi tu tuna happy tu na watu wetu wa karibu, yes, tunaowapenda. Kwa nakupenda sana. Aliandika hivyo, alafu akaweka emoji za kopa kopa pale. So hii imeleta tafsiri ya kwamba huyu huenda ni mpenzi wake na Kelvin, kwa sababu watu wengi kwenye comment wakawa wanamuuliza sasa, kama huyu ni mpenzi wako vipi kuhusiana na Loveness? Ingawaje hakuna comment ambayo ilikuwa replied, lakini kiufupi ni kwamba caption moja kwa moja imebeba ujumbe kwamba huyu ni mpenzi wake mpya na Kelvin. Vipi kuhusiana na Loveness? Hapa kuna maswali na huenda kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia ambacho watu wengi hatukijui, lakini kama kawaida, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea stori zote unazifahamu kwa wakati sahihi kabisa, basi ukibaki na mimi na ukiwa unatembelea channel yetu mara kwa mara, lazima utakuja kupata jibu sahihi la nini ambacho kinaendelea, na njia rahisi ya wewe kufahamu kipi ambacho kitatokea huko mbele na kama nikikuletea taarifa mpya ni kusubscribe tu hapo chini ya hii video. Ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana. Cha kufanya, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo ukibonyeza kilama cha kengele kitakachotokea, alafu utachagua chaguo la kwanza kwa ajili ya kuwasha notification ili video mpya itakapokuwa inakuja wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Mimi naitwa Gabi Official. Niambie kwenye comment section wewe unadhani nini hasa ambacho Kelvin alikuwa anamaanisha kwenye hiyo caption, lakini pia huyu ni nani yake hasa, kwa vile ambavyo pengine unaweza kuwa unajiuliza. Comment yako ikihusika itakuwa sana, ila muhimu zaidi tukutane next video. Bye bye.